Mtaa nimefika na mimi hapa sana shoga yangu hapa katulia. Dada, habari yako?
Safi, mambo.
Poa, mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Si mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Mama Nuru kutokea mtaa wa Oysterbay, kata ya Kisewe.
Ah, Mama Nuru. Mama Nuru, nashukuru sana kujua jina lako. Kuna swali nataka nikuulize shoga yangu, nisaidie kunijibu. Eti kwa nini wanawake wengi wakitongozwa tu, baadhi ya wanawake, sio wote, wakitongozwa wanatanguliza pesa?
Maana njaa ndo kinachowafanya wakitongozwa tu habari za saizi, wakiomba namba, akitoa anataka pesa. Njaa. Sababu mtu kashamka asubuhi mpaka jioni haelewi maisha yake, haelewi tu. Kwa akitokea mwanaume, dada za saizi nzuri, naomba namba zako, na mimi nimekupenda, haina shida. Akitoa zile namba tu basi, cha pili kinachofuata na shida, njaa inaniuma. Ndo neno lake la kwanza atakwambia njaa inaniuma. Kwa hiyo akishaambiwa njaa inaniuma, yule mwanaume kule anajiongeza. Na asipomuomba hela mapema yule mwanaume, fanya mchezo kule anakwenda anaenda kukopwa. Kwa hiyo anaona bora nifanye nini? Nimalizane naye mapema.
Kwa hiyo unaona bora tu uombe chako kabisa ili itakayokuwa naliwe.
Swadakta, yani niombe changu mapema haya huko tena jua yao.
Haya, mwingine sana kutongoza na kwamba mimi nataka nikuoe.
Waoaji hamna bwana, waongo tu, anakuwa na gea tu kutaka kuingia ingie sehemu akupate kwa nafuu basi, lakini sio kwamba kweli ataka kukuoa. Na kama muoaji atakuja nyumbani kwenu, sio akufuate tu barabarani habari za saa hizi, dada mimi nimekupenda nataka nikuoe, muongo. Hakuna waoaji siku hizi, wanatudanganya.
Kwa maana kumbe mwanaume anapojifanya kukuta njiani tu habari yako, mimi nataka nipeleke barua kwenu, nataka nikuoe, kumbe wala kwa matapeli.
Matapeli tu mapenzi.
Kwa hiyo nashauri sisi wakitukuta sisi tuombe namba tu, tuombe hela.
Ombeni namba, uzeni namba. Yaani mkikutwa uzeni namba. Dada za saa hizi salama, nina shida namba yako una 10,000 hapo. Shilingi ngapi nauza 10,000 namba.
Tumalizane.
Tumalizane, kila mtu ashike chake. Kwa sababu ukishatoa kwa Samaria mwema, utaenda ndio ushatoa hiyo namba, ushapewa tayari. Sio kwamba usitegemee kule unakwenda utaenda kulipwa au labda utaenda kupata unachokistahili wewe. Labda tu nikikaa nikienda nikilala nikiamka asubuhi atanipa hela yangu. Au labda nikienda mara moja tu atanipa hela akupi ngo. Ataenda atakulala bure na utarudi utakachoambulia hakuna. Sabuni ukapate kwa mama yako, chakula ukapate kwa mama yako, kila kitu kwako. Huko.
Sawa. Unawapa ushauri gani mabinti wenzako kama wanaokuwa wanatoa tu namba bure?
Watulie majumbani kwao kwa wazazi wao. Wafanye kazi kama wanataka, hata wafanye hata matunda barabarani. Watapata riziki zao, lakini sio akikuta tu mtu sasa hivi dada anaomba namba akategemea labda maisha yake ataenda kupitia namba. Sio kweli. Wafanye kazi, watafute biashara wafanye, kama wakatafute hata kazi za ndani. Ulipwe hata 5,000 kwa siku, hata 2,000, hata 3,000, hela yako ina nguvu zaidi kuliko hela kukupa mtu mwingine.
Wewe kwa biashara yako ambayo unaifanya kwa siku unaweza kuingiza shilingi ngapi?
Inategemea na kazi. Inategemea kwa naweza siku 10, siku nyingine 5, siku nyingine nikakosa kabisa, siku nyingine nikaingiza 20,000, siku nyingine nikaingiza 50,000. Yaani inategemea na siku kazi ipoje.
Lakini ukiwa na biashara mwenyewe una biashara.
Ehe, kwa na biashara hata uwezo wa kukopa leo sina mteja, niazime samaki hapo ndo kusonga ugali nyumbani, kesho ningepata nitakupa. Ni rahisi kukopesheka kuliko ukikaa tu umenyosha miguu na msubiri kaka hapa kwa 2,000, utachelewa, utagawa, utauza namba kwa wengi na shida zisiishe zikabaki pale pale.
Ah, nakushukuru sana dada yangu.
Asante.
Jamani, nadhani mmesikia ushauri mmepewa. Ushauri mmepewa, maoni mmepewa. Tafuteni hela jamani.
Tafute hela tu.
Namba hazisaidii kitu. Jamani, mimi naendelea mtaa kwa mtaa, sijamaliza bado. Mbande Kisewe leo namkuta mrembo hapo katulia. Mrembo, habari yako?
Nzuri.
Salama. Kwa majina mimi naitwa Asnati Lusinde, natokea Sheikh Katoto TV. Si mwenzangu naitwa nani shoga yangu?
Naitwa Sara Richard Kimanga tokea Kisewe.
Sara Richard. Sara Richard, nashukuru sana. Kuna swali nataka nikuulize shoga yangu. Najua uniangushi. Eti kwa nini baadhi ya wanawake wakitongozwa wanatanguliza pesa?
Kwanza ni vibaya binafsi kwa upande wangu, haileti picha nzuri kama binti. Mabinti wengi wanachukulia kwamba mtu akitongoza tu ashajiwekea kama ni soko apate pesa, ndo yani hivyo. Ndo hivyo.
Madhara yake yanakuwa yanakuwa yako vipi?
Yani kwanza wanajishusha thamani.
Yaani mtu akikutongoza kwanza akwambia tu mambo tu, namba yangu nauza, haileti picha nzuri yani. Sio vizuri, sio vizuri.
Kwa haina haja wa mabinti kuwa wanauza namba na nini na kwa hiyo mwanaume akikutongoza hutaki kabisa kumuomba hela.
Yes, yani kuna wakati inabidi umsikilize kwanza yeye ambacho anaongea, maana sasa hivi mwingine anakuwa na malengo na wewe, mwingine hana malengo na wewe. Kuna wakati mtu mwanaume anakufuata, yani anakupima wewe jinsi ulivyo. Yaani hivyo anakupima, mwingine anataka kuoa, mwingine wachezeaji, yani wapo hivyo. Kwa hiyo inabidi tuwasikilize kwanza. Hapo ndo yaani binafsi ndio hivyo. Mimi mwenyewe sipendi mtu akikutongoza kwa anasema eti naomba hela sijui nini. Si mabinti tunajiweza, tunapambana nini hivyo.
Ah, hey, shoga yangu unaonekana mpambanaji.
Ndiyo naweza, yani naweza kupambana kwa kweli. Hapa mwenyewe nafsi yangu napambana mwenyewe hivyo.
Hebu washauri mabinti wenzako ambao wanakutizama, umri wako mdogo, unapambana, unajitafutia mwenyewe, hutaki kumchezo mwanaume akakusimamisha, oh sina hela ya kula, si hela toka juzi, sijui nini. Hebu hapo ushauri.
Kwanza nashauri mabinti tupambane, tupambane yani ukiwa na mzazi wako naambia mzazi nataka, yani kama mimi nilimshauri mamangu, nimejifunza kushona, nimeweza ambia mama nataka unipe hela mtaji 100,000 nifungue frame, baada hapo nipambane. Kwa hiyo sasa hivi napambana. Nikikwama namwambia mamangu hivyo tunaendelea. Kwa hiyo mabinti wenzangu tupambane. Matokeo yake hizi hela za wanaume zinatokea puani. Mara mwanaume akishataka tu kumwomba hela anasema njoo geto. Sija unajua geto kinachofuata nini? Hatuwezi kujua. Kwa hiyo ndio hivyo, tupambane wanawake, tupambane, tunaweza.
Jamani, nadhani mmemsikia binti mwenzenu, msichana mdogo maskini ya Mungu, anapambana maskini ya Mungu hapa mwenyewe anajishonea na kifremu chake, anatafuta riziki. Anasema wanawake mpambane. Tusiendekeze tu habari yako nzuri, nauza namba, naomba hela, hapana. Kwa hiyo jamani, ngoja mimi niendelee mtaa kwa mtaa, tuendelee kwanza na watu wengine. Bado nipo Mbande Kisewe, bado naendelea kuhoji wananchi, kuuliza maswali tupate kitu. Najua kila mtu ana mawazo yake. Kaka yangu hapa katulia, habari yako?
Poa kwema.
Wema. Na jina mimi naitwa Asnati Lusinde, natokea Sheikh Katoto TV. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Isa Erasto Muovu.
Isaya.
Yeah.
Sawa, Isaya, kuna swali nataka nikuulize kwa sababu wewe ni mwanaume, nataka unisaidie kujibu.
Yeah.
Kwa nini kuna baadhi ya wanawake wakisimamishwa tu labda kitongozwa na mwanaume wanatanguliza pesa?
Kwa mimi ninavyoona, kwanza naona kwanza wanakosea. Sababu unaweza kutongozwa na mwanaume mwingine kwamba ana malengo na wewe, lakini kwa kitendo tu cha kutanguliza pesa mbele, akaona kabisa wewe ni mtu wa kutumika.
Kwa hiyo anakuwa anakuona umekaa kibiashara zaidi.
Ya, na kuna umekaa kibiashara.
Sasa nyinyi msipoombwa hela hamtoi.
Hela tunatoa lakini ni baada. Yaani neno la pesa linakuja baada ya makubaliano.
Sasa wewe ushakutana na mtoto mkali nini, mtoto mzuri anawako, nafikiri bila hela mtaenda?
Na mimi lazima niangalie kwanza na mtu wenyewe yupo vipi na mazingira yake. Siwezi nikaingia katika kitu ambacho naona kabisa huyu mimi sitomweza.
Kwa kumbe waga mnaangalia kwamba huyu mimi namuweza au simwezi.
Si unaona mtoto alivyopendeza, unajua kabisa hapa gharama zinahusika. Lakini tendo la kwamba unamtongoza tu hapo hapo anataka mazingira ya pesa nalo halijakaa sawa. Muda mwingine anaweza mtu kamfuata kwa malengo kabisa, lakini kwa vipengele kama hivyo anakulet down.
Unaogopa, unasema huyu kwa staili kama leo tukaanza kuomba hela usimwezi mimi ushashindwa.
Kitu kama hiko.
Sasa unawapa ushauri gani wasichana kama hawa ambao mtu tu wakisimamishwa tayari wanasema kwamba wanaenda kwenye mipango ya pesa?
Mimi ushauri wangu labda ningewashauri wabadilike, wabadilike kwa sababu wanaweza wakakosa bahati. Wapo wanaume ambao bado wanahitaji kuoa, lakini wanahitaji mwanamke sahihi, na mwanamke sahihi anaweza kuonekana katika fikra zake za kiakili na jinsi vile anavyojitambua. Na
Ah, sawa, haina shida. Na wanaume wenzako pia unawashauri vipi hao ambao wanatongoza tu na wenyewe wanatanguliziwa pesa? Unawaambiaje?
mimi nawashauri wasitoe. Ushauri wasitoe kwa sababu maisha kwanza magumu, kwa hiyo wanatakiwa waangalie sana katika mazingira kama hayo ya mahusiano, kutoa hela ovyo sio kitu kizuri.
Kwa sababu hata wanasema watu ukitaka ufanikiwe lazima upunguze baadhi ya vitu kama kutumia pesa vibaya. Kwa hiyo kama mwanamke ukimtongoza tu anakupeleka katika masuala ya miamala, inabidi waachane naye.
Wana mimba. Mimi amunioji.
Sawa, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa maoni yako. Jamani wanaume mmesikia maoni mliopewa. Nashukuru sana Bwana Isaya.
Asante.
Jamani tumeendelea mtaa kwa mtaa, sijamaliza bado, naendelea bado, nipo mtaani Bande Kisewe.